Mambo vipi? Karibu sana kwenye update za siku ya leo kuhusu Red Devils Manchester United. Siku muhimu zaidi ya ushindi mzuri dhidi ya Everton, Bruno Fernandes akitengeneza rekodi ya kuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamefunga magoli mengi ndani ya Manchester, lakini pia amempa booster Rashford kuweza kupata goli katika msimu huu na kuongeza idadi ya magoli ya Rashford, kwa sababu Rashford amekuwa na msimu mgumu. Kwa hiyo ni matokeo muhimu kwa United na hii itaboost kuelekea mechi ya weekend inayokuja dhidi ya Liverpool ambao ni mchezo mwingine muhimu kabisa. Mbio za top 4 ni mbio ngumu sana kwa sasa kwa Manchester, lakini United wanahitaji kushinda tu michezo yao ili mambo yaendelee kuwa mazuri. Tukiachana na matokeo ambayo yamekuwa ni mazuri siku ya leo ni kwamba United watakwenda kufanya usajili wa beki wa kushoto bila ya kujali nini kitatokea kwa mlinzi wake Tyrell Malacia ambaye ni majeruhi, na taarifa zilizopo msimu huu huenda kwake ukawa umemalizika, hatakuwa sehemu ya kikosi licha ya kwamba anafanya mazoezi na kikosi cha Manchester huku akiwa chini ya uangalizi wa madaktari wa Manchester ambao wanajaribu kuendelea kumpa matibabu, lakini msimu wa Tyrell Malacia umekwisha kumalizika na atakuwa hivyo nje mpaka mwishoni mwa msimu. Kwa Manchester kwa sasa inapanga mpango na inajaribu kuangalia option sahihi ya kupata mlinzi wa kushoto kijana wa kuja kuitumikia Manchester. Wakiliangalia hilo, wanamwangalia Luke Shaw ambaye majeruhi pia amekuwa anapata mara kwa mara, lakini pia Tyrell Malacia majeruhi yake yametiwa hofu, kwa hiyo wanaangalia option ya kupata mlinzi mpya wa kushoto. Mbali na hilo, kumekuwa na interest za hivi karibuni kutoka PSG zikimhitaji Marcus Rashford na ikielezwa kwamba huenda wakampoteza Kylian Mbappe mwishoni mwa msimu, kuona Rashford ni kama mtu sahihi wa kwenda kuchukua nafasi ya Kylian Mbappe. Lakini kwa taarifa zilizopo siku ya leo ni kwamba Marcus Rashford anataka kuendelea kusalia na United na focus yake yote kwa sasa ni kufanya vizuri na Manchester na kuweza kurejea katika ubora ambao aliufanya katika msimu uliopita na akiwa moja kati ya wafungaji bora kabisa wa Manchester kwa msimu uliopita. Lakini msimu huu mambo kidogo yamekuwa magumu na hivyo kumfanya Rashford kuonekana kama anazingua na tabia za utovu wa nidhamu zikachangiza mambo mengine, lakini msimamo wa Rashford ni kuweza kusalia na kuendelea kuitumikia Manchester United. Popote kwenye mafanikio au jambo jipya, basi lazima kuna watu waende wakapinga. Kundi la United ambao wanajiita South Stand United wakikaa jukwaa maarufu la Bob Charlton wanahoji marekebisho au ujenzi mpya Old Trafford utawasaidia nini? Na wafuasi hawa wa United wanatafuta msaada wa kisheria wa kujua faida ambazo wao watazipata. Hawa ni wamiliki wa tiketi za msimu, wanataka kujua nini kinaweza kutokea katika mchakato mpya au mpango mpya wa maboresho ya OT ambao kwa sasa tunafahamu tangu jana ilikuwa rasmi kabisa, na ile kamati iliundwa takriban wiki 3 zilizopita ikiwa na ikiongozwa na Lord Coe pamoja na watu wengine pia akiwemo nyota wa zamani wa United Gary Neville ni sehemu ya watu ambao walikuwa kwenye ile kamati ya kuweza kuangalia either kuboresha OT ama kujenga uwanja mpya, lakini wamiliki wa Manchester Ineos kwa sasa wanaona option nzuri ni kuweza kujenga uwanja mpya. Lakini kwenye taarifa hii hii, bodi ya United wao wanaunga mkono wazo la Ineos au wazo la wamiliki hawa la kuweza kujenga uwanja mpya ambao utakuwa unavunja rekodi au unavunja historia ya miaka 114. OT ilijengwa miaka 114 iliyopita, kwa hiyo huenda ikavunjwa na kubomoa historia ambayo ilikuwepo. Na plani ya wamiliki hawa ni kujenga uwanja ambao utakuwa na watazamaji 90,000 na kuwa ni uwanja mkubwa katika soka la England ukiwa una hadhi kama ile ya uwanja wa Wembley ambao ndio uwanja wa taifa wa England, wenyewe wanauita uwanja wa taifa. Kwa hiyo bodi nzima ya Manchester inaunga mkono plani hii ya kuweza kutengeneza uwanja. Ferguson ni sehemu ya bodi, David Gill ni sehemu ya bodi, lakini wanaongezeka sasa hivi kina Laura, kina Jean-Claude Blanc wanaongezeka, kina Sadev pamoja na wamiliki wapya wakiwa na watu wengine, lakini Joe Glazer pia ni sehemu ya watu wa bodi ambao ni sehemu ambayo inaangalia kwamba kuna nafasi nzuri ya kuweza kujenga uwanja mpya na mkubwa ambao Manchester watakwenda kufaidika nao. Na kwa mujibu wa Jean-Claude Blanc, Inawezekana uwanja mpya itakuwa ndio option sahihi kabisa na nzuri zaidi kwa Manchester, lakini wanasubiri majibu ya task force ambayo iko chini ya Lord Coe kuamua. Wataleta mapendekezo na kuona nini itakuwa jambo bora la mustakabali wa Old Trafford. Mbali na hilo, siku ya leo taarifa kutoka Give Me Sports zinaeleza Ineos au Manchester kwa ujumla bado hawajafikia maamuzi ya nini juu ya Ten Hag, lakini maamuzi ya mwalimu Ten Hag kuondoshwa ama kusalia yatafanyika kabla ya kumalizika kwa msimu huu wa 2023 2024 ambako timu bado inasuasua, timu haiko vizuri. Kwa hiyo maamuzi sahihi kabisa yatatoka mwishoni mwa msimu, watakuwa wamekwisha kuamua. Kabla ya msimu kumalizika, itakuwa anajulikana nani ni meneja mpya au Erik ten Hag anaendelea kusalia. Watu kadhaa wamekuwa wakitajwa, De Zerbi, Simone Inzaghi, ametajwa Ruben kutoka kule Ureno, ametajwa Nagelsmann, ametajwa sijui Thomas Tuchel. Juzi na jana alikuwa anatajwa meneja wa Brentford Thomas Frank, ametajwa meneja wa timu ya taifa England Gareth Southgate. Kwa kuna watu wengi wanatajwa, huenda wakapewa nafasi, lakini maamuzi rasmi ya Ineos yatatoka kabla ya msimu kumalizika, ndio ambayo yatamtangaza nani anakuwa meneja au Erik ten Hag anaendelea kuwa meneja wa Manchester United. Na kuwepo kwa majeruhi wengi, meneja wa Manchester Erik ten Hag anasema amesikitishwa na madaktari wa Manchester kwa sababu alimhakikishia Luke Shaw pamoja na Tyrell Malacia watakuwa fiti mwaka huu utapokuwa umeanza, wakiwa na maana ya mwezi Januari. Lakini cha ajabu ni kwamba Tyrell Malacia huenda ndo taarifa kama zilivyo, atakuwa nje ya uwanja mpaka msimu utakapomalizika, lakini halikadhalika Luke Shaw amekuwa akiingia na kutoka. Kwa hiyo Erik ten Hag anaona kabisa kwamba timu ya madaktari ya Manchester ni kama vile imemwangusha na anasikitishwa na kile ambacho kimetokea kwake yeye na timu yake ya madaktari. Lakini utakumbuka pia hata head wa rehabilitation Robin aliweza kuondoka mapema mwezi wa pili kutokana na changamoto hizi za kuonekana kwamba kuna majeruhi wengi ambao wamekuwa wakitokea ndani ya Manchester United. Kwa hiyo ni jambo jingine. Lakini Manchester pia ilikuwa inamwangalia Doug Freedman kutoka Palace ili kuja kuwa head wa recruitment. Sasa taarifa kutoka Crystal Palace ni kama wana mashaka huenda Doug Freedman akawa anaondoka kwenye klabu ya Palace na kujiunga na United, licha ikielezwa kwamba Doug ana ukaribu sana na mmiliki wa Palace Steve Parish, lakini wanaona kwamba huenda akaondoka. Lakini licha ya hivyo, meneja wa Palace Oliver anasema hana mashaka na wataanza plani za wiki ijayo pamoja na Doug Freedman za kuandaa timu ya kuelekea msimu ujao. Kwa hiyo mmiliki ana shaka huenda Doug Freedman akaondoka, lakini meneja wa timu yeye anaamini Doug Freedman ataendelea kuwepo na mchakato wa kuijenga Palace ya msimu ujao wataanza kuifanya wiki ijayo. Lakini taarifa zinazohusu usajili, taarifa za siku za karibuni au zimekuwa nyingi zaidi zinamhusu bwana mdogo Jarrad Branthwaite kutoka Everton. Meneja wa Everton Sean Dyche amesema Everton haitokuwa na mpango wa kumuuza Jarrad kuelekea Manchester. Wanafahamu kuna interest, lakini hawatakuwa tayari kuweza kumwachia nyota huyu kwenda kujiunga na Manchester United. Hiyo ni moja kati ya mambo ambayo itakuwa ni magumu kwa Manchester, itabidi kupambana ili kumpata mchezaji huyu katika dirisha la usajili, na mambo kama haya huwatokea, lakini na maamuzi ya mchezaji pia yanaweza kubadilisha mchakato. Timu inaweza ikashindwa kutaka kumuuza, lakini mchezaji akitaka kuondoka anaweza akaondoka. Lakini pia tukisalia kwenye mambo ya usajili ni kwamba inaelezwa Manchester sasa huenda pia wakarudi kwenye mchakato au kwenye plani ya kutaka kumsajili mshambuliaji wa Kiingereza Ivan Toney ambaye anakipiga na Brentford. Inaelezwa kwamba Sama mchezaji huyu tayari amekwisha kutoa taarifa kwenye klabu yake, anataka kuondoka na kwenda kutafuta changamoto nyingine. Manchester, moja kati ya vipaumbele vyao pia ni kupata mshambuliaji atakayekuja kuiboost Manchester kwenye msimu ujao. Rasmus ataongezewa mtu wa kuja kuisaidia timu. Taarifa inayohusu beki wa kushoto, kuna taarifa kwamba Manchester skauti wake na wanaangalia na wanamfuatilia bwana mdogo mwenye miaka 20 Luca Senesi kutoka Borussia Mönchengladbach ya kule nchini Ujerumani.
Kama mtu sahihi. Luka anacheza upande wa kushoto, bado mwana mdogo, na kwa taarifa ni kwamba Manchester wanahitaji mlinzi wa kushoto mwenye umri mdogo. Kwa hiyo huyu ni bwana mdogo ambaye United wamekuwa wakimwangalia kama mtu ambaye anaweza kufaa, lakini pia yuko bwana mdogo kutoka Girona, Gutierrez ni nyota mwingine ambaye Manchester inamwangalia kama mlinzi wa kushoto ambaye wanaweza kuja kumsajili kuweza kurekebisha upande wa kushoto. Haitojalisha swala la kuwepo kwa Luke Shaw, swala la Tyrell Malacia, Manchester bado itahitaji mlinzi kijana kwenye upande wa kushoto. Sijui ni kwa nini kuna watu kwa mkopo, yuko Benfica, Alvaro Fernandez amepelekwa Benfica kwa mkopo. Inawezekana kiwango labda akitosha, Manchester wanatafuta beki bora zaidi wa upande wa kushoto. Hizo ndio update za siku ya leo. Endelea kusubscribe, kulike na kushare kupitia local content.